Sasa basi, maji haya, kuna wengine mnaweza mkaenda mahali mkanunua 5,000, wengine 10,000, wengine ngapi na kadhalika, mpaka laki na kadhalika. Ila mimi sijaagizwa niombee haya maji niyauze. Nilichoambiwa yatapokamilika yatakase mikono ya watu wa Mungu. Sasa ningeomba na ukafanya tendo kwa imani, yani upite kwa imani, usione tu ya kwamba kama unanawishwa. Ni vitu adimu kunawishwa na mtumishi. Cha kwanza, ningekunawisha wapi? Kwa hiyo hii ni ishara. Ndio maana iliandikwa watakase kwa maji. Watakase kwa nini? Kwa maji. Na kama Naamani ukoma ulipona kwa maji, na wewe ule ukoma wa kutokufanikiwa, mikono yako haifanikiwi na haikamati, imekwenda kupona kwa maji haya. Toka hapa, shika mikono yako, anza kazi, anza kushika utachokishika. Anza kuagiza, fanya hiki, shika, kashike nini, kashike nini, kashike nini, kashike nini, kashike. Maagizo niliwapa wakati ule wengi wao, sitarudia maagizo. Mungu awatendee mema. Naombeni mikono yenu Baba, naomba munifungulie hii kitu.
Na mpenzi mtazamaji wa Uweza wa Bwana, leo ni Jumapili njema kabisa, Jumapili nzuri ambayo ni Jumapili ya kutakaswa ya kwanza kabisa ya mwezi huu wa 11. Na ibada ya leo tumefundishwa neno na baba yetu kuhusiana na kutetea imani. Tetea imani kama vile Shadrach, Meshaki pamoja na Abednego. Siku ya leo watu mbalimbali watanawishwa mikono, lakini wameonekaniwa wengi sana. Na hapa ni tukio ambalo linapoendelea ni kwamba baba anawanawisha mikono wale watu ambao wameonekaniwa kwa siku hii ya leo.
Kuna madeni unadai, majina ya wale. Njoo, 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 njoo. Amina, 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 amina. Mama, mara ngapi kufika hapa leo? Eh?
Mara ya kwanza.
Umekuja na nani? Manka ni upi? Amina, njoo. Njoo Manka. Sikiliza. Sawa. Naona ulikuwa juu ya mlima. Ule mlima nikaona chini kuna wadudu wanatafuna ule mlima. Walipotafuna ule mlima nikaona ule mlima unashuka.
Ndio.
Hapo hapo nikasikia sauti. Ndivyo maisha yake yalikuwa juu lakini amefilisika.
Ndio. Na bado na mambo tu mengi mwilini. Na shida nyingi sana.
Kwa mlikuwa na matajiri wakubwa sana. Sasa Mungu akurudishe. Ndio maana kustamisha hapa baada ya kuona mambo makubwa. Sawa?
Amina.
Naomba sasa we mwenyewe usimame hapo.
Ndio.
Mwambie Mungu vile umemwonyesha mtumishi wako. Nami ninaomba ninapokwenda kukutana na maji ya kunawa. Nilikuwa nimeshakunawisha hapa?
Ndio, nimesha.
Ehe, utarudia tena kunawa. Nina sababu. Nenda kajipatanisha kwanza. Asante. Chap chap chap. Tunayo maji machache sana.
Basi watu mbalimbali kwa siku ya leo wameendelea kuonekaniwa, lakini mama yetu hapa, mama unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Husna kutokea Morombo.
Ulikuwa unasumbuliwa na tatizo gani?
Mambo mengi tu kwenye maisha yangu yananipitia, majaribu, mapito ya hapa na hapa. Namshukuru Mungu kufika katika saa hili nimefunguliwa.
Tumeona baba amesema kwamba kuhusiana na watoto ulipata, una watoto wangapi mpaka sasa?
Uzao wangu wa kwanza alikuwa na matatizo, nikabahatika kupata watoto wawili wako vizuri, lakini kuanzia hapo sijapata watoto tena.
Baba ameona tatizo la leo na amekunenea kwamba utapata watoto. Wewe ulisumbuliwa na ile tatizo la kutopata mtoto kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 8.
Kwa muda wa miaka 8.
Ndio.
Lakini ulielekezwa na nani maeneo kwenye madhabahu hii?
Nilikuwa nasikia habari tu za huyu mtumishi, nikasema leo nije nionane naye.
Kwenye mitandao ya kijamii ama ni mtu alikuelekeza ama nini?
Ni mtu alinielekeza.
Okay. Na ni Vipi kuhusiana na ibada ya siku hii ya leo? Tunaona kwamba ni kunawishwa mikono. Wewe unaamini kwamba utapata watoto wengine na kwa imani kwamba vitu vyako vingine vyote vitaendelea vizuri?
Imani yangu inanituma hivyo na nitabarikiwa.
Amina sana mama.
Nashukuru.
Ubarikiwe. Zoezi hili la kunawishwa mikono mtu mmoja mmoja linaendelea kwa siku hii ya leo, lakini pia wewe ambaye hukufanikiwa kunawishwa mikono, fanya tendo la kiimani nao mikono nyumbani popote pale ulipo, lakini Mungu atakutendea kwa jina la Yesu Kristo. Amini kwamba Mungu anatenda madhabahuni na anaendelea kutenda na ataendelea kutenda kwa jina la Yesu. Basi na hivi ndivyo ambavyo tukio linaendelea kwa siku hii ya leo la kunawishwa mikono, lakini nipo na baba yangu hapa. Baba, kwa uweza wa Bwana
Yote yanawezekana.
Unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa James kutokea Arusha, maeneo ya Losiva. Naishi kwa Idi.
Siku ya leo tumeona baba amekuonekania kuhusiana na matatizo yako. Ulikuwa na matatizo gani?
Na matatizo mengi kuhusu familia yangu.
La kwanza kabisa ambalo lilikuwa ni changamoto mpaka unabubujika machozi hapa madhabahuni.
Ni mambo tu ya familia. Tumekorofishana na mke wangu. Sasa ndio kitu kilichotokea mpaka nikaja madhabahuni hapa kumwombea Mungu aniombee.
Leo ni mara ya ngapi kufika siku ya leo?
Leo ni mara ya pili. Nimeshakuja Alhamisi ya wiki iliyopita, nikaja Jumapili. Nilipewa maji, nikaenda naye nyumbani, nikayamaliza. Ndio leo Jumapili ya pili.
Na ulielekezwa na nani kufika madhabahuni hapa?
Ni dadangu.
Okay, sawa. Na kuhusiana na masuala ya maji na pamoja na kuonekaniwa, wewe unaamini kunawishwa, kutakaswa kwa siku ya leo matatizo yako yote yatakwisha?
Matatizo yataisha kwa sababu nimepata amani kwanza. Kitu cha kwanza ni amani moyoni. Na amani, na kulikuwa kuna tatizo la kwenye kifua hapa, nadhani litaisha.
Tatizo la kifua, ulienda hospitali ukaambiwa na matatizo gani?
Nilipewa majibu, nipigwe operation, lakini sikuweza kwenda hospitali. Nilienda kwa jamaa yangu akaniambia usiende kwenye mambo ya na nenda kwanza kwenye maombi, kama ikishindikana ndio urudi.
Amina sana baba, Mungu atakutendea.
Amina sana.
Amina. Tukio la leo likiwa linaendelea kumalizika kwa siku hii ya leo. Endelea kujiungamanisha kwenye madhabahu hii ya Uweza wa Bwana. Siku ya Jumanne ni kumuona mtu mmoja mmoja, lakini siku ya Jumatano na Ijumaa ni siku ambapo baba yetu Nabii Amos Yusuf Mapigano anawalisha neno. Jina langu ni Beatrice John, lakini kwa niaba ya media team endelea kujiungamanisha. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Uweza wa Bwana Ministry. Asante na kwaheri kwa sasa.